Mambo vipi?
Safi.
Shuka liko wapi?
Shuka lipo nyumbani, shuka ni la wananchi. Shuka ni la kinchi.
Lakini jina lako mzee wa mashuka. Leo huoni kama unaenda nje
Siendi nje kutokana kwamba vipi tayari kwamba kuna utamaduni tayari ninao. Unapokuwa na jezi, jezi ni kubwa kuliko shuka. Kwa siku ya leo jezi ni kubwa kuliko shuka. Ila kwa kesho ndo vinamata vitu vyote viwili, ikiwepo shuka ikiwepo na jezi.
Leo unaenda kumsupport mtani Simba Sports Club mchezo wake dhidi ya Wydad Casablanca.
Ndiyo, naenda kumsupport tena 100%.
Na utashangilia?
Yaani na nitashangilia, naenda kwamba tashangilia mwanzo mwisho. Nachoombea kwamba ashinde. Mimi nachomwombea Simba asiangalie mechi hii hapa kama mechi zingine za labda anakutana na Kagera, labda anakutana sio na Mtibwa, sio anakutana nani. Aangalie kama vile anakutana Manchester United au Real Madrid. Kwa sababu mechi ya leo ni fainali. Yanga mechi ya kesho ni fainali. Simba na pointi 2, Yanga na pointi 2. Kwa hiyo kinachotakiwa kwamba kuangalia kwamba Simba anapoingia uwanjani aangalie kama kombe liko pale uwanjani. Sisi Watanzania ni watano. Tumepewa na FIFA kwamba sisi ni watano.
Ligi ya tano kwa
Yaani ligi ya tano barani Afrika. Sasa ubora huu tuizilishe Simba na Yanga kwamba hatukupewa kwa makusudi. Na ukiangalia mimi nakuja hapa kwa ajili ya kauli ya mama. Mama alisema hivi, kimataifa tuwe kitu kimoja, ila huku kwenye ligi ndo tupigane vijembe. Kwa sababu ukiangalia Simba ana bendera ya Tanzania, Yanga anabeba bendera ya Tanzania, habebi bendera ya Yanga wala ya Simba, ila sisi mashabiki ndo tunakuwa na bendera, lakini pale tunapepea bendera moja tu.
Kwa hiyo leo kwa mfano Chama anafunga pale mzee wa mashuka, kama nakuona unaruka.
Yaani mimi na imani Clyde kama kamera itaniangalia alafu na mtangazaji anatangaza kule goli la Chama au la Kibu Dennis, yaani naomba nifafanue zaidi kuliko hata Kibu Dennis. Kwa sababu jinsi tutakavyorukaruka.
Sio uzalendo kwanza.
Yaani uzalendo kwanza, mengine baadaye. Hapa tuko utaifa, sio Tanzania, tuna utaifa. Na ndio maana unaambiwa mechi za kimataifa. Sasa kama mechi za kimataifa ndio hizi tuzionyeshe sisi mashabiki.
Lakini uone kama mashabiki wenzio wa Yanga watakutenga.
Hawezi kunitenga, ananitenga kwa sababu gani? Hawezi kunitenga kwa sababu mimi nachokuja kuangalia ni burudani ya mpira. Kwa sababu sisi watu wengine hatunywi pombe, hatunywi, hatuvuti sigara na mambo mengine yale nayo hatufanyi. Kwa hiyo sasa kama hatufanyi mambo hayo yote, ya nini burudani iliyobaki ni nini? Si mpira. Kwa hiyo ina maana sasa kwamba mpira unapokuwepo na mimi nipo. Kwa hiyo lazima nije niangalie. Ningekuwa kwamba sasa hivi ni mlevi, sasa hivi ningekuwa niko baa.
Simba akifungwa unafanyaje?
Nitasikitika kwa sababu tayari kuna point tutakuwa tunazishusha kwenye kimataifa.
Sio unachekea chooni, unachekea chini chini.
Siwezi kuchekea chini chini kwa sababu hapa tunatafuta pointi za kimataifa. Ushaelewa? Ambapo kwamba ikiendelea huko mbele mbele, Yanga akichukua pointi na Simba akichukua pointi, tunaweza tukaja tukaambiwa bwana, hatua ya makundi yote, yani wanaweza akasema kwamba Tanzania mnaingiza hata timu 8. Sasa kama tunaingiza timu 4 tukitafuta pointi 200 na huko, sasa tutakuja tuseme kwamba kafu yote ya kwetu. Yaani tunachaguana sasa, wewe Mtibwa cheza na huyu, wewe nani cheza na huyu, dakika ya mwisho kwamba imeisha hiyo.
Mzee wa mashuka kweli wewe mzalendo bwana.
Mimi mzalendo, uzalendo kwanza, mengine baadaye.
Lakini mfupa Simba mgumu leo.
Sio mgumu. Sio mgumu kwa sababu gani? Kwanza nashukuru wana Simba leo hawajaleta mvua.
Wanaitaga mvua kumbe.
Huwa wanaleta mvua. Kwa sababu leo hawajaleta mvua, na naomba kama itawezekanika jua la saa 10 liwe la saa 8. La liwe kali ili Mwarabu aombe maji mpaka akome. Yaani Mwarabu aombe maji mpaka akome. Anapigwa goli 3 anaondoka zake huko wapi huko? Wapi huko si Morocco huko. Aende akaendelee kubomolekewa na manyumba huko.
Hivi Benchika mnamuonaje?
Benchika ni kocha mzuri na ndio maana wamemchukua. Kwa sababu Benchika tumekutana naye, tunajua uzuri wake, tunajua na madhaifu wake. Sisi wana Yanga lakini kwa sababu sisi tumekutana naye finali. Kwa hiyo ina maana kwamba na jinsi alivyokuja mechi alizozichezesha hizi, japokuwa kwamba katika mechi za kimataifa hajachukua ushindi, lakini inaonekana kuna kitu anakitafuta. Ila kuna baadhi ya wachezaji inabidi atafutiwe ili kwa ajili ya kupata changamoto kubwa zaidi.
Kwani wachezaji si wapo?
Wachezaji wapo, lakini walokuwepo hawezi wakampa mbinu ya kwenda kule mbele ambako anapahitaji yeye. Ujue kwamba kuna sehemu ukitoka inabidi ufike sehemu fulani, ukifika sehemu fulani inabidi ufike sehemu fulani. Sasa wachezaji walokuwepo, kuna baadhi ya wachezaji wapunguzwe, aingize wachezaji sasa anaowataka yeye. Na ndio maana alivyokuja yule pale nani Mangungu alisema hivi, Huyu kocha tumwachie kila kitu, yeye ndo akifanye. Kwa usajili mdogo huo na imani anaweza kafanya jambo la msingi na mambo yakaenda na kaleta wachezaji wazuri wakaleta changamoto kwenye mashindano haya tunayoyafanya.
Wamashuka bila kupepesa. Japo wewe shabiki wa Yanga Africa, ni mchezaji gani wa Simba ambaye unampenda au unavutiwa vile ambavyo anacheza?
Kibu Dennis.
Kibu huyu
Kibu peke yake. Hakuna mchezaji mwingine anayemkubali zaidi ya Kibu.
Aliwafunga lakini.
Na ndio maana namkubali.
Kwa nini sio wachezaji wengine?
Sasa wachezaji wengine mimi sioni kwa sababu wachezaji wengine kama nani labda unaisema.
Labda Chama, Ngoma.
Sasa mimi siwezi nikasema kwamba nimkubali kwa sababu kwanza yule pale hata zikifika mechi za kimataifa anataka kupepeshwa bendera yake. Kwa hiyo ina maana mimi namkubali Kibu Dennis kwa sababu tayari ni mchezaji ambao kwamba anajituma kwenye timu ya taifa na kwenye klabu yake.
Kwa unatamani leo aanze.
Yaani ataanza na natamani kwamba ingekuwa inawezekanika, yani pale Kibu Dennis acheze na Fili, acheze na Baleke. Yaani kama tunatafuta matokeo ya haraka haraka, hizi combination tatu zicheze pale.
Kama unafuatiliaga Simba bwana.
Mimi na lazima nifuatilie, mimi si mwanasoka. Mimi napenda mpira, kwa hiyo lazima nifuatilie kwamba ushindi wa haraka haraka, yani wakae watu watatu hao hapo. Katikati hapa akae Ngoma, akae Mzamiru, akae Chama.
Wafunga Waarabu haraka.
Yani ndo nasema yani hapa katikati viungo, akae Ngoma, akae Mzamiru, akae Chama. Alafu kule kukae watu watatu. Alafu tena huku nyuma huku kama kawaida kwamba golini akae Ayubu, hapa katikati Shemaloni, alafu anacheza nani yule Inonga, alafu kule Shabalala, alafu huku kama kawaida Baba Esther.
Bwana wewe unanipangia mpaka kikosi cha Simba.
Ndo lazima nikupangie. Alafu na sasa kwamba kitu kingine, kwa sababu kuna wachezaji wawili hawachezi. Unasikia kwamba Kanuti na Saido.
Ni Kanuti na
Kwa wachezaji watakaopewa nafasi wazitumie vyema. Yaani siji kaonekanika kwamba kuumia kwa Saido au kutokuwepo kwa Kanuti ni pengo. Kwa sasa kama mambo yana nani, yani kwamba wayatumie vizuri ili waweze kupata nafasi huko mbele wanakoenda.
Unamwona Simba akishinda leo?
Atashinda leo.
Kabisa?
Anashinda.
Ndio mashuka.
Yaani Simba anashinda, Yanga anashinda, Simba na pointi 5, Yanga na pointi 5.
Na mnasogea mbele kwenda kuitafuta robo finali.
Na sio kuitafuta, tunaingia robo wote.
Timu zote mbili za Tanzania.
Zinaingia robo. Sasa huko mbele ndo tutajuana sasa. Na natamani kwamba kuifika kwenye nusu au kwenye nani, kwenye robo, kwenye nusu tukutane Simba na Yanga. Au finali.
Kwa hiyo zile tano utakaozihamishia huku tena.
Mimi sijasema tano zihamishie huku. Nimesema kama itawezekanika tukipita wote, tukienda robo na tukienda nusu. Kama tujakutana nusu tukutane basi hata finali.
Na Simba. Kwa nini?
Ili kombe libaki Tanzania.
Kuna Al Ahly mfupa mgumu.
Na Al Ahly ishakuwa ni jina. Mimi nakwambia Al Ahly ni jina lina, yani ni jina. Limebaki jina, lilikuwa Al Ahly zamani, sio sasa hivi. Lile limebaki jina tu basi linapepea.
Belouizdad je?
Nakwambia hivi, wale kama unataka kuona kwamba sasa wale ni nyanya, subiri waje hapa.
Kwa Mkapa.
Yaani subiri waje kwa Mkapa.
Itabidi mfunge, hakuna namna.
Yaani nakwambia hivi, nakaa mwezi mzima. Yaani nikisema wanakuja si wiki ijayo, nakaa wiki nzima bila kula, nakuja kula siku ya mechi.
Unafunga.
Nafunga kwa ajili ya kumuua yule mwenda wazimu.
Au sio mzee wa Mashuka? Kwa sasa tumalizie, Simba leo anaweza kashinda ngapi? 2, 3.
La isipokuwa kwamba yani yeye hata uwezo wake utakavyomtuma ndo atakavyoshinda. Hata ile anachotakiwa kufanya azingatie kupata pointi 3, asizingatie magoli, azingatie kupata pointi 3.
Kwa mchawi pointi 3 sio magoli.
Mchawi ni pointi 3, sio magoli.
Unaweza ukafunga magoli.
Unaweza ukafunga magoli alafu ukafungwa magoli. Kwa hiyo sasa hamna kitu utakachokifanya. Cha msingi ni kuzingatia pointi 3 nazipataje basi.
Mzee wa Mashuka. Kesho mnamcheza na Wydad.
Kama kawaida yetu sisi tunakuja kuchukua pointi 3. Yaani pointi 3 mimi mpaka sasa hivi ninazo mfukoni. Yaani bado tu kuzichukua kuziweka kibindoni pale basi.
Mpira unadunda.
Nakwambia hivi, lakini sio kwenye tope. Mpira unadunda lakini sio kwenye tope.
Haya, asante.
Amina, amina.